RAIS WILLIAMRUTO, Jaji Martha Koome pamoja na majaji wa mahakama humu nchini wameongoza hafla ya kuadhimisha miaka 12 ya utendakazi wa mahakama ya upeo mjini Nairobi. Akizungumza katika hafla hiyo, Rais Ruto ametaja baadhi ya visa ambazo anasema mahakama ya upeo imetoa hukumu dhidi ya serikali, akisema maamuzi mengine imekuwa ikiweka vikwazo kwa baadhi ya ajenda za serikali.
If you have a program canvassed by a political party, a government, being rolled out, and sometimes it's not populist. And then you sacrifice your political capital to do the right thing. But then the court on the other side decides to be popular and undermine the agenda that you have. I hope I am not abusing the court process on this matter. I'm just trying to, in a very simple way, to put my thoughts across so that maybe the court can apply its mind to it and help us chart this course.
Kwa upande wake, Jaji Koome amewahakikishia Wakenya kuwa majaji wote wa mahakama ya upeo huwa hawaegemei upande wowote wa kisiasa, akisema wao hutoa hukumu ya haki bila kupendelea upande wowote.
In the discharge of our mandates, we do not get drawn into making political decisions. We look for legal solutions for political disputes. The judges are politically neutral and are concerned with only determining the legal and evidential issues before the court, irrespective of their political ramifications.
Jaji Koome pia ameongeza kuwa baadhi ya hukumu na mwelekeo wa mahakama hazijakuwa zikifuatwa inavyopaswa, hasa baada ya uamuzi wa kesi za uchaguzi.
Let us embrace the provisions of 159 and do ADR, or what we are calling court annexure mediation or alternative justice system, to resolve the disputes that visit us, especially politically. We have resolved those three cycles of disputes as the Supreme Court, but the answer given by the Supreme Court is not what carried the day.
Ni hafla iliyohudhuriwa pia na naibu rais Kithure Kindiki na majaji wakuu waliostaafu akiwemo David Maraga.
In the short time the Supreme Court of Kenya has existed, the jurisprudence has been quite groundbreaking. And on that front, I think it will be unfair for any assessor to actually fault the performance of the Supreme Court.
Isaac Musyoka, Undugu TV.